Na huyo sponsor wenu alishindwa, affordable housing alishindwa, universal health coverage alishindwa.
What is Ruto's performance for 4 years? And William Ruto is in usual style try to divert attention by attacking President Uhuru Kenyatta so that the people of Kenya can abandon that debate and start defending President Uhuru Kenyatta and castigating him and bring the debate around President Uhuru Kenyatta.
Wanasema wamepoteza kura kila mahali, wameitegemea hii Coast. Lakini nataka niwaambie watu wangu wa Coast, kura yako ni kama ya mtu wa Central, kura yako ni kama ya mtu wa kule Rift Valley. Sisi zetu hapa kama ndo wamezitegemea, nataka niwaambie watalamba lolo.
Basi leo mtazamaji, kumeshuhudiwa mambo mengi hapa nchini Kenya. Kumekuwa na wanasiasa kutoka kwenye mirengo tofauti tofauti ama vyama tofauti tofauti katika sehemu tofauti tofauti ya nchi. Kumekuwa na Rais William Ruto ambaye amekuwa pale Bungoma, jana alikuwa Eldoret na leo amekuwa pale Bungoma ambapo amezidi kwenye speech yake amezidi kumponda aliyekuwa rais, hapa namzungumzia Uhuru Kenyatta. Ameponda kwamba yeye ndiye mfadhili mkuu wa baadhi ya wanasiasa, lakini pia kumekuwa na mrengo wa DCP pale Nakuru ambapo wanachama wa DCP wakiongozwa na Rigathi Gachagua wamemshambulia Ruto kwa kumshambulia rais mstaafu William Ruto kwa kusema kwamba aachane na rais mstaafu Uhuru Kenyatta, manake wapinzani wake kwa sasa ni watu kama Rigathi, Sifuna, Kalonzo na wengine. Lakini pia Matiang'i pale Bomet alishambuliwa kweli kweli alipokuwa akijaribu kutoa hotuba, baadhi ya wafuatiliaji ama baadhi ya wa fans wa two term walizidi kumkemea akizungumza, wanashout pale two term, two term. Lakini pia pale Mombasani ama pale coastal region kumekuwa pale na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akiwa na chama chake cha Wiper, ambapo amekuwa pia na umati wakizidi kumponda Rais Ruto. Kwa hivyo sasa ni kama siasa imeanza kushika nare ama imeanza kupamba hapa nchini Kenya. Hebu mtazamaji wangu, toa tu maoni yako kwenye comment section na mimi nitakuwa nikipitia kwa undani zaidi. Sasa usiende mbali, manake tunazidi kufuatilia habari hizi za siasa kote nchini, na iwapo tutapata geni, bila shaka tutakuwa tukikuarifu.
Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.